Washukiwa wanne wa ujambazi wameponea kifo katika eneo la Bomet baada ya kuvamia mfanyabiashara katika eneo la Nyangores. Washukiwa hao walijidai kuwa maafisa wa polisi na kuanza kuwahangaisha wafanyabiashara katika eneo hilo la Bomet ya Kati. Walitoroka pindi tu wakazi walipogundua njama yao. Wakazi walinasa gari lao huku silaha zikipatikana kwenye msako huo. Mmoja kati ya washukiwa hao wa ujambazi alikamatwa huku wengine wakiweza kutoroka. Chifu wa eneo hilo Zephaniah Koech amethibitisha kuwa wanne hao wametambuliwa.
Watu walikuja na Probox karibu wanne, wakajifanya kama ni waaskari, alafu wakajaribu kushika vijana kwa senta inaitwa Nyangores. Patrick. Hapo raia wakamvamia, wakachoma gari, akapika moja karibu asirai, akapelekwa hospitali. Saa hii ako hali ya mahututi na tunatarajia ya kwamba atapona.
Sisi kama wakaaji wa Nyangores tumekataa mambo ya loto. Hiyo loto inatuumiza, inaumiza vijana mpaka wamama zaidi. Sasa hiyo kitu ndio imeleta hii shida yote hapa. Chua watu walikuja hapa kwa ajili ya kuona wala ambao wanakataa maneno ya loto. Sasa sisi tumekataa hiyo maneno ya loto kabisa.
Today we have tried to investigate. They were actually found that these people are lotto offenders. And in this area of ours, we have totally refused any kind of lottery machine.